Fedha katika serikali ya kaunti hiyo Bi Phostine Barasa kwa madai ya kushindwa kuendesha idara hiyo kwa njia inayofaa na kusababisha miradi ya maendeleo kukwama.
Kwenye kikao maalum katika bunge hilo chini ya mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji Patrobas Odhiambo, ambaye pia ni mwakilishi wa wodi ya Lugulu, wakilishi walitaka maafisa wakuu katika idara ya fedha wakiwemo Waziri Phostine Barasa, katibu wa kaunti ya Busia Nicholas Mulaku ambaye ni kaimu afisa mkuu wa idara ya fedha, kuelezea ni kwa nini miradi nyingi zimekwama, madeni mengi kwa wanakandarasi na kupungua kwa ushuru. Kulingana na wawakilishi hao, tangu mwaka 2017 hadi mwaka huu miradi nyingi imekwama kutokana na madeni ya shilingi milioni 700, huku serikali hiyo ikisongesha mbele fedha za kutekeleza miradi kadhaa, yani rollovers, ambazo huwekwa katika miaka ya kifedha tangu mwaka 2013 mwaka 2014 hadi mwaka 2021 2022 ya karibu shilingi bilioni 1.
Kwa sasa tunavyozungumza, hakuna kitu chochote ambacho sisi tunafanya kule vijijini.
Mwakilishi wa wodi ya Marachi ya Mashariki Julius Ochou ameelezea kughadhabishwa kwa tangu mwezi Juni hadi leo hamna mradi wote umetekelezwa, huku akilaumiwa na wananchi mashinani.
Hatuwezi chukua muda tangu tuanze mwaka huu kutoka mwezi wa sita mpaka leo hii, kwa maana ukiangalia kutoka mwezi wa sita mpaka sasa hivi tuja implement miradi zetu na tayari miezi 6 zimeshaenda, tumebaki pia na only 6 months mbele yetu. Atuelezee shida iko upande gani? Kama ni wafanyikazi tulimuongeza, kama ni mambo ya reinforcement tulimpatia, shida iko upande gani?
Aidha, Ochou ameisuta vikali idara ya fedha kwa kubuni mfumo mbovu wa kukusanya ushuru ambao umepelekea kuwepo na mianya ya fedha za ushuru kufujwa.
Kuna wakati ambapo village administrator na ward administrator wanaenda pale mashinani kuchukua ushuru na ushuru ikapanda zaidi. Nataka kuuliza Madam Sisi, ni nini ilifanyika ukaweka watu kando na ukanyamaza? Wewe pia hii pesa ikisasanywa, wewe pia unakaa kwa hoteli ukigawana hizi pesa, spend the source. Kwa maana tukiangalia kila ambayo inatuumiza ni mambo ya kutoza ushuru. Na Madam Sisi unajua. Na pia na quote namna hii. Madam Sisi naweza kuona itakuwa labda story, sio kama labda itakuwa story ya siku nyingine, kama labda tumekaa mambo ya revenue. Ukiangalia ile agent ya KCB ambayo inachukua ushuru wa pili hapa Busia ni ya mtu ambaye ni ofisa wa kaunti hii.
Wawakilishi hao wameelezea kughadhabishwa kwa katika mwaka wa kifedha 2020-2021 serikali ya kaunti ya Busia ilinuia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1.2, japo ikakusanya milioni 300 pekee, huku wakidai kuwa huenda fedha hizo huishia kwa mifuko ya maafisa wakuu wa idara hiyo. Kwa sasa wawakilishi hao wametishia kumbandua waziri wa fedha Phostine Barasa iwapo atashindwa kutatua changamoto hizo.
We cannot punish him. We cannot punish director, even the acting chief. The madam, mzigo ni yako. Prepare yourself kubeba mzigo.
Wanacheka, wanajinufaisha, wanajenga magorofa, sisi tunaangalia tunafikisha. So nasema hivi mheshimiwa, hii mradi unaogopa. Ukiogopa kuandika motion ya kuimpeach Madam Sisi, mheshimiwa Choo, niko tayari kuandika hiyo motion kama kamati ya implementation. Niko tayari kuandika, madam aende akae nyumbani, sisi tufanye kazi yetu. Na hayo tu, asanteni.
Hata hivyo, Waziri Phostine Barasa amesema kuwa masuala hayo yatashughulikiwa kabla mwisho wa mwaka huu.
We have implemented them before. We are even ready to implement them now. We are even implementing others as we speak now.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.